Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Ramadhani tumejifunza kubadilisha tabia, na kwa kuwa tumejifunza kubadilisha tabia, hapana shaka yoyote tabia zisizofaa tumeweza kuziwacha na tabia zinazofaa tumeweza kuishi nazo. Tumefunzwa ndani ya Ramadhani tujiepushe kusema uongo, tumeishi namna hiyo. Tumefunzwa ndani ya Ramadhani tujenge mahusiano mazuri na maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani, tusome Qur'ani. Tumeishi namna hiyo. Hapana shaka yoyote tabia hizi tutadumu nazo. Tabia ni ile hali anayokuwa nayo mwanadamu inayomuongoza kwenye kusema, kutenda matendo fulani kwa wepesi bila kufikiria. Hiyo ndio tabia. Mwenye tabia ya kutoa mathalan, inapofika pahala pa kutoa hahisi uzito wowote wala hafikirii. Ukiona ikifika wakati wa kutoa unafikiri sana, unatafuta sababu za kutotoa, ujue kwamba hiyo si tabia yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba wake, inna fika khullataini yuhibbuhum Allah. Alimwambia, wewe una tabia mbili Mwenyezi Mungu anazipenda, alhilmu wal anatu. Una tabia, mambo yako yote unafanya kwa kutumia akili na pia ufanye haraka kwenye maamuzi. Mambo mawili haya, tabia mbili hizi Mwenyezi Mungu anazipenda, unazo. Sahaba yule akauliza swali, hizi tabia mbili nimezipata mimi mwenyewe au Mwenyezi Mungu kanijalia nimeumbwa tayari ninazo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, tabia mbili hizi umeumbwa tayari unazo. Bwana yule akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba na tabia mbili hizi ambazo yeye anazipenda. Wanazuoni wakatufasiria kwamba katika tabia ziko tabia mtu anaumbwa nazo, zikiwa nzuri mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuumba una tabia hizo nzuri anazozipenda. Zikiwa si nzuri, upambane kuziondosha zile ili ubebe tabia nzuri. Na kumekuwepo wengine wenye tabia zisizo nzuri, ili wewe upate kuona umshukuru Mwenyezi Mungu kuwa wewe hukupewa tabia zile. Kwenye sura hii maana yake kuna tabia lazima tupambane nazo kuzipata na tupambane nazo kuzikimbia. Na kwenye kubadilisha tabia si jambo jepesi. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake kwetu katuletea funga ya Ramadhani itusaidie kubadilisha tabia. Lakini ili tuweze kubadilisha tabia mbaya, lazima tujue kitu kinachoitwa kitanzi cha tabia.
Habit loop wanasema. Kile kitanzi ndo kinachokufanya usitoke kwenye tabia ile. Pengine ndani ya Ramadhani uliweza scrolling habit yako ulibadilisha, ukawa sasa unashikamana na Qur'an, unashikamana na Mwenyezi Mungu. Ramadhani imemalizika, inataka usirudi kule. Ndani ya Ramadhani uliweza siku 30 hukunywa pombe. Ili uendelee usinywe pombe, lazima ujue kile kitanzi cha tabia, namna ya kukimbia. Ndani ya Ramadhani ulijiepusha, pengine ulimwambia hasa muhusika kwamba mwezi huu tusionane. Ili uendelee usirudi kule, lazima ujue kitanzi cha tabia ambacho wanasema kina mambo matatu. Kuna kitu kinaitwa cue, kuna response na kuna reward. Cue ndo kama kichocheo. Tabia ya scrolling kule itaeleweka vizuri kwenye simu. Ile notification kwenye simu yako ndo cue. Response ni ile unapotaka kuangalia, na reward ni pale unapojua nani kaangalia picha zako na ukaona umefurahi, umeridhika. Mzunguko huu unatengeneza tabia. Ili uweze kuepuka tabia ile, ni lazima uvunje mzunguko huu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali, ni mambo gani yatawaingiza watu wengi peponi? Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mungu ambao ndio lengo la saumu tuliomaliza, na kuwa na tabia njema. Ili tuwe na tabia njema, tuvunje tabia mbaya, na ili tuvunje tabia mbaya, tupambane na kitanzi cha tabia. Kuna watu wanaitwa recidivists, tabia yao inaitwa recidivism. Anaposimama mbele ya hakimu akiambiwa ajitetee, anajitetea kweli kweli, lakini hakimu anajua tabia ile, anafahamu kwamba huyu akimwachia akitoka atakwenda kufanya yale yale. Sisi tumejitengeneza vizuri ndani ya Ramadhani, tusiwe recidivist. Katika mji wa Maka kuliishi mwanamke ambaye inasemekana akili zake hazikuwa nzuri. Alikuwa na tabia ya kufuma uzi asubuhi, alafu ikifika jioni anafumua. Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa mwanamke yule kutufunza sisi na kututahadharisha pale aliposema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamke ambaye anafumua mwenyewe uzi aliyosokota baada ya kutumia ufundi mkubwa na umakini, kisha anafumua vipande vipande. Tumemaliza Ramadhani, tusifumue uzi tulioufuma vizuri ndani ya Ramadhani. Tumemaliza Ramadhani, tusiwe recidivist, tuache tabia mbaya zote ambazo tumemanage kuziacha ndani ya Ramadhani, tuendelee ili tupate furaha ya pili wakati wa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa tabia mbaya ambayo wakati huu imeshamiri zaidi pengine kuliko ilipoongelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, kullu ummati muafa, ummati wangu wote watapata msamaha, illa almujahirin, isipokuwa watu kundi maalum linaitwa mujahirin. Mwenyewe akafafanua akasema, wa innal mujahara, hiyo tabia hiyo ya au mujahirin ni mtu kutoka akafanya matendo yasiyofaa, Mwenyezi Mungu akamsitiri asimuumbue, kisha siku ya pili yeye mwenyewe anawaambia watu, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana nilifanya hivi nilifanya hivi.
Inawezekana husemi, lakini wewe unachofanya ni zile zinazoitwa selfie. Unajipiga picha dunia ione kule uliko, namna unavyomuasi Mungu. Mwenyewe unasema bwana, na enjoy, niangalieni niko huku, niangalieni niko hapa, niangalieni nafanya hivi. Tabia hii ya kufanya maasi ambayo Mwenyezi Mungu kakupa stara huko, angeweza kufanya chochote ukaumbuka, lakini wewe mwenyewe unakuja kujitangaza, niangalieni nimefanya hivi. Ni miongoni mwa tabia mbaya ambazo tutumie funga ya mwezi wa Ramadhani iliyotufunza self control, iliyotufunza self discipline. Lengo lake tuwe wacha Mungu, tukatae na tupambane na tabia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kama mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن البقية والعشرة المبشرين بالجنة، وعن أزواج نبيك وما يوصي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك.